Lakini bidhaa za tiba asili hatujazifuta na hatutegemei tuzifute, na tunakiri zilisaidia wengi, wakiwemo watumishi wa afya wanatembea nazo mfukoni. Tulizitangaza kwenye Baraza la Tiba Asili. Napenda kusisitiza, zipo, usisubiri kuanza kuumwa, ziko za namna mbalimbali za kuanza kuimarisha tu afya yako mapema tu, hata kama uumwi, tuzitumie. Tusiwe tunaanzisha sheria za tiba asili, tunaweka rationale, baadaye vitu vikishatengenezwa tunavikimbia. Muhunzi wasiwasi ukimbia zana zake mwenyewe alizozitengeneza. Kwa hiyo nisisitize ili swala la kutumia bidhaa za tiba asili zilizotangazwa na baraza letu kama tulivyowahi kuelimisha kwa nyakati mbalimbali, lakini tuna wataalamu wa tiba asili wako huko huko kwenye mikoa na kwenye halmashauri, watoe hii elimu ili watu wajue kubeba silaha mbalimbali. Ukiona dalili ya kuumwa chochote, usianze kuwa daktari wewe peke yako. Kama ni Panadol kunywa ndio, kama unayo elekea kwenye kituo cha afya, maana hatuwezi kujua, linaweza ikawa ni hili. Ili ukifika pale mapema wakaona kwamba kama ni chenyewe, watakupa hudumia haraka, watakupa ushauri, utajikuta hujaanza kuzoofu mwili kwa kuzidiwa, unakuja umezidiwa, utarudi kwenye shughuli za ujenzi wa taifa mapema na hutaweza kuambukiza mtu mwingine.